Principal Secretary Paul Rono has declared an all-out war on cartels who have infiltrated the subsidized fertilizer distribution system and are exploiting farmers by selling the farm input at inflated prices. Speaking in Kiprengwe during the distribution of 20,000 coffee seedlings by Kipkelion East Member of Parliament Joseph Cherorot, PS Rono expressed concern of unscrupulous middlemen who have been selling subsidized fertilizer at 3,000 Kenya shillings per 50 kilograms bag instead of the government set price of 2,500 Kenya shillings. To curb this exploitation, the PS announced that a multi-agency team comprising the police and other stakeholders has been deployed to fertilizer distribution outlets to arrest and prosecute those involved in the illegal trade. Kipkelion East MP Joseph Cherorot highlighted that the distribution of 20,000 coffee seedlings is aimed at expanding coffee acreage in the constituency and empowering farmers economically.
Kuna ile ahadi yangu ya 200 kilos zile za seeds za coffee nitakuja. Hii Kipchorian River nataka tutumie, tuhakikishe tumeweka hizo seed beds na tupate kuweka kahawa, ndio hao wenyewe wapate next year tuwe na kahawa nyingi ya kupanda.
Katia wamama even 1 or 2 points ya shamba, apande hii coffee aseme ni yake, atunza hii coffee na ikue pesa yake. Itakusaidia kwa hii maneno ndogo ndogo, maneno ya kiberiti, chumvi na hiyo yote.
Sasa nimesikia kuna wakora juzi juzi wamejitokeza kwa vituo vya kusambaza mbolea na kuanza kuwa brokers. Wakulima wananunua mbolea kwa bei ya juu kidogo, wanaenda katikati, wanaenda kuuzia, ndio wanauza mbolea, anaongeza shilingi 500. Ninajua hawa vijana hawa wakora, ndio tumepeleka polisi kutoka jana na security wote, na utaisikia juzi juzi, very soon watu wako ndani, kwa sababu tunajua bei ya mbolea vile serikali imeweka ni shilingi 2500.
The spokesperson of